Wakikatishwa tamaa na kushindwa kutimiza ndoto zao kutokana na changamoto ambazo huwa wanazipitia. Lakini kuna jamaa anaitwa Ed Sheeran ambaye yeye amepitia changamoto toka akiwa mtoto mdogo mpaka anahakikisha kwamba ndoto zake zinakuwa kweli. Mimi naitwa Doreen na leo nakuletea story ya Ed Sheeran, mwanamuziki mkubwa sana ambaye anafanya vizuri na naamini unamfahamu pia huyo. Ed Sheeran alizaliwa mwaka 1991 Halifax, Yorkshire, England. Alipenda sana mziki toka akiwa mtoto mdogo na alianza kupiga gitaa na kuimba kanisani alipokuwa na miaka 4 tu. Hakuwahi kufurahia utoto wake, alikuwa akizomewa shuleni kila siku kwa sababu hakuwa mzuri kwenye michezo, kwa nywele zake nyekundu na kikubwa zaidi kigugumizi na miwani yake mikubwa. Alifanyiwa upasuaji ambao haukufanikiwa na kumfanya apate macho hafifu na kushindwa kuongea vizuri. Alikuwa na alama ya kuzaliwa kwenye uso wake ambayo iliondolewa alipokuwa mchanga. Siku moja baba yake alileta moja ya album ya Eminem, Marshall Mathers LP, na Ed Sheeran alipenda sana jinsi Eminem alivyokuwa akirap faster, na ndipo alianza kukabiliana taratibu jinsi ya kukabiliana na kigugumizi chake kwa kujifunza neno moja moja kupitia albamu hiyo. Mwisho wa siku bwana, kigugumizi chake kiliisha akiwa na miaka 10 tu. Alipokuwa mdogo alianza kurekodi CD na kuziuza, na alipokuwa na miaka 14 alitaka kufanya mambo makubwa zaidi kwenye music, hivyo aliamua kukimbilia London, na haikuwa rahisi kwake kufanya hivyo kwa sababu maisha hayakuwa mazuri kabisa. Alikuwa mtoto wa mtaani kwa miaka 2 na akilala nje ya jumba la Buckingham huko London. Wakati mwingine alilala na njaa kwa sababu ya kukosa pesa ya chakula, na alikaribia kukata tamaa, lakini bahati nzuri hakuweza. Hakuwa na mahali pa kulala ndani ya mwaka 2008, 2009 hadi 2010. Lakini moja ya hatua muhimu ya Ed Sheeran aliyoifanya kwa kazi yake ya music ilikuwa kutuma video zake akicheza mziki wake mtandaoni, na hapo ndipo rapper Example aliona kipaji chake na kufanya mawasiliano naye. Rapper huyo aliupenda mziki wa Ed Sheeran na kumwalika kwenye tour yake, na hapo ndipo Ed Sheeran alianza kuonekana na sauti yake ya kuvutia. Siku moja alipandishwa jukwaani wakati alipokuwa kwenye kipindi kimoja cha radio bwana. Kila mtu alipigwa na butwaa baada ya kumsikia, na ndipo alionwa na meneja wa Jamie Foxx ambaye alivutiwa sana na kuamua kukaa naye nyumbani kwake na kutumia studio yake. Septemba 2011 alitoa albamu yake ambayo ilifanya vizuri UK na Australia na kushika namba 5 US, na albamu yake ya pili ni moja kati ya albamu bora alizowahi kuzifanya na ilishinda tuzo za Grammy Best Song of the Year. 2016 albamu yake ilinunuliwa zaidi ya kopi milioni 8 ulimwenguni na kuwa one of the best selling albums ever, na alishinda tuzo za Grammy wimbo bora wa mwaka. Mwaka 2017 alirelease albamu yake ya tatu iliyoorodheshwa kama albamu iliyoshika nafasi kubwa zaidi ya mwaka. Lakini Ed Sheeran anasema asingeweza kuwa hivi kama asingepitia yale yote aliyoyapitia toka akiwa mdogo. Huyu alikuwa ni Ed Sheeran, mmoja kati ya wanamuziki bora zaidi ulimwenguni ambaye nimekuletea kwa siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tukutane tena next time. Kwa heri.